Huyu amezileta kama dhabihu mbele za madhabahu. Ninakuomba Mfalme wa Falme, kuna kile kilicho ndani ya moyo wake ambacho umenena pamoja naye, naye akachukua hatua imani kukiinua mbele za madhabahu ya kwamba ukapata kumtimizia. Ninakusihi na kukuomba, e Bwana, viketi vinavyotumika na watoto wanapovikalia wa Sunday school, wacha neema yako ikazidi kudhihirika juu ya maisha yake, kambarikie katika kazi ya mikono yake, nenda ukapiganie kila vita na ushindi ukapata kuonekana. Lolote ambalo anakusudia Bwana, iwe ni upenyo katika upande wa kifedha, upenyo katika upande wa kikazi, inaachilie neema katika juu ya maishani mwake, ya kwamba atakuwa stranded in life, but you shall come for his help. I thank you and I bless you. Na upokea viketi hivi na vile viketi vinavyoenda kutumika katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen and amen. God bless you and meet your need and desires in Jesus name. Wangapi wamebarikiwa? Haleluya. Kuna kitu hapa, ambia mwenzako kuna kitu. Hata kama inakaa chwara chwara hivi, lakini Yesu yuko na Mungu anatenda. May God bless you. Can we give God a good clap offering katika asubuhi ya leo? Ningependa somebody to read. Pastor, you can read in Swahili. The book of 2 Samuel chapter 11 verse 14 to 17. And then the book of Esther chapter 8 verse 5 and Esther chapter 9 verse 1. Na mwisho kabisa, as time goes by, we'll read Colossians 2:14 as I will be about to wind up. Tear that evil letter. Ambia mwenzako, tear that evil letter. Rarua hiyo barua mbovu. Haleluya. Unashika ama ushiki? Kuna barua umeandikiwa. Inaweza kuwa ni barua ya daktari ya kukuzusha moyo. Inaweza kuwa ni barua ya landlord and landlady, inakuambia kufikia leo jioni kama hujalipa pesa tunadunga kufuli. Ambia mwenzako hiyo ni barua. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kurarua kila barua iliyoandikwa kinyume chako katika jina la Yesu.
Ambayo siku ile adui za Wayahudi
Ambayo siku ile adui za Wayahudi
walitumaini kuwatawala,
walitumaini kuwatawala,
bali kumebadilika kinyume.
bali kumebadilika kinyume. Angalia mwenzako, mwambie, yeyote aliyekuwa amekupangia maovu, alikuwa ameandika mambo mabaya kukuhusu, Mungu anabadilisha mambo leo. Hiyo hali inabadilishwa, hiyo ripoti inabadilishwa, hiyo kesi inabadilishwa, hiyo habari inabadilishwa into your favor. Aliyetaka kuona na kukanyaga inaenda kugeuzwa, wewe ndiye utakayemkanyaga katika jina la Yesu. Kama unaamini, patie mwenzako high five, mwambie adui zako leo, chochote walichokupangia kinaenda kubadilishwa katika jina la Yesu. Shout hallelujah. Endelea.
Hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia.
Sikia sasa, yaani wenye walikuwa wanapanga kuangamiza ikageuka sasa, mwenye ilikuwa angamizwe ikawa ndio ako at the top, anatawala adui zake. Nataka usimame kwa imani, uanze kutembea ukiringa katika mji wa Bugenyi. Unapokanyaga Bugenyi juu umekanyaga Busia, na utangaze adui zangu wote, wachawi wote, wote walionitakia mabaya, leo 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 Bwana anaenda kubadilisha ripoti yao, inaenda kurarua, inaenda kubadilishwa. Napopata kibali mbele za Mungu katika jina la Yesu, yoyote nimeyapitia kwa sababu ya barua niliyoandikiwa, nimeonewa, nimepigwa vita kwa sababu ya barua niliyoandikiwa. Katika ibada ya leo ninatangaza hiyo barua inabadilishwa.
Chini. Kaa chini. Colossians 2:14. Ukimaliza, nataka kuunganisha kitu dakika 10 nimemaliza maneno hapa. Tuingie kwa maombi. How many are ready? Uliza mwenzako, ni nini hiyo umeandikiwa? Nini hiyo wamekuandikia? Barua gani hiyo wameandika? Leo inabadilishwa. Leo inabadilishwa katika jina la Yesu. Haya, soma Colossians
Wakolosai 2:13. Maandiko yanasema 14, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake.
14. Anzia 3. Anzia 13 ndio watu waelewe.
Nitaanzia 13. Na ninyi mlipokuwa mumekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yetu, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, isiwepo,
Ehe. Isiwepo, akaiondoa isifanye nini? Isiwepo tena. Ambie mwenzako, Yesu ambaye amekuokoa, kuna kitu anaenda kuondosha kilichokuwa kinyume chako, kisiwepo tena katika maisha yako. Haleluya. Tingiza mwenzako mwambie uko tayari Yesu atoe kitu katika maisha yako yenye ambayo imekusudiwa kukunyanyasa, imekusudiwa kukuhangaisha, imekusudiwa kukutesa, anaiondosha isiwepo tena. Aha.
akaigongomea msalabani,
Akaigongea msalabani
akiisha kuzivua enzi na mamlaka
baada ya kunyang'anya maenzi na mamlaka zao,
na kuzifanya kuwa mkongo
na zikawa kama kitu cha kudharaulika.
kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
Kwa ujasiri akizishangilia katika msalaba ya kwamba nimeshinda leo falme, nimezifua enzi zote, mamlaka sasa ninayo na ninapeana kwa wale ambao wamenipokea. Pokea mamlaka yako mpendwa katika ibada ya leo. Ewe mama, pokea mamlaka yako. Ewe mzee, pokea mamlaka yako. Hivyo piga mchungaji makofi anapoketi.
Amen.
Sikia nikwambie mpendwa, what is a letter? Barua kawaida ni kitu ambacho kimeandikwa na kina ujumbe ndani yake, na kuna mwenye amekusudiwa hiyo barua imfikie, na barua inapomfikia kuna jambo la paswa kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa huyu anaitwa Uria akaita amri jeshi kwa jina Joab, akaandika barua na akamwambia, pelekea mkononi mwa huyu Uria. Uria amebeba barua. Ningependa brother Peter kuja. Amebeba nini? Barua. Hii barua nataka upelekee brother Njeru, nawe ufanye vile. Hii utaenda kwa Pastor Oliver, sawa sawa, na pastor na wewe ufanye vile inasema, yako inakuja. Enda. Kumbuka yeye amebeba, ajui kile barua inasema, lakini mwenye ataipokea ndiye anajua ni nini barua inasema. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Amebeba barua ambaye inasema, enda ukae, ya kwamba utakapoisoma fanya vile inasema. Nilikuwa nimeandika slap him twice. Na yeye wakati ameibeba hana habari kile kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa barua ya pili, pelekea brother Njeru, na unafanya vile inasema. Enda kwa Njeru, simama hapo.
Inasema anafanya vile barua inafanya nini? Kwa moja alikuwa anapigwa silaha, kwa nyingine anapokea baraka, anapokea baraka ya pesa. Sikia nikuambie mpendwa, kuna barua umebeba lakini haujui kile kimeandikwa. Watu wengine unateseka, watu wanakuonea, watu wanakupiga vita, sio kupenda kwako, sio kupenda kwao, ni kwa sababu kuna barua imeandikwa, na hivyo ndio watu wanaisoma na wanakufanyia vile ambavyo inasema. Bali nimekuja katika siku ya leo, kila barua uliyoandikiwa mbaya inafanya mambo yako iendelee, inafanya watu wakupendi, inafanya watu wakushangilii, inafanya watu wasikubariki. Kuanzia leo mbele za madhabahu, hiyo barua ninairarua, hiyo barua ninairarua. Barua kutoka daktari inasema uko na kansa, uko na growth, uko na tumor. I serve a God aliye na mamlaka, aliye na uwezo, ambaye anasema kila maandishi yaliyoandikwa kinyume chetu aliyapeleka msalabani, akayagongelea misumari na akayaibisha, akishangilia. Christ has died for you. Na chochote kilichokuwa kinyume amekigongesha msalabani. Shika mkono wa mwenzako, mwambie kila hali unapitia, kukataliwa unapitia, vita ambavyo unapigwa ni kwa sababu ya barua ambayo uliandikiwa. Hauelewi kilicho ndani yake. Popote ukienda unakataliwa, popote ukienda unapigwa vita. Kwa jina la Yesu, hiyo barua leo ninairarua, ninaivuta, ninairarua. Receive. Badala ya kupewa promotion, unapokea barua ya demotion. Badala ya kupokea appointment, unapata termination. God has sent me here today in the volume of the books and by the grace of God, I declare by the power and authority in the word of God, kila barua uliandikiwa mbaya, there is power in the house. There is power in the house. Tunaenda kufuta hizo barua zote na tutaandika barua upya in the name of Jesus. Angalia mwenzako mwambie, ni barua gani hiyo umebeba yenye watu wanasoma? Wengine wamebeba mabarua ya rejection. Kila mahali ukienda, hata ufanye vizuri vipi, mwishowe utakataliwa. Wengine amebeba barua za failure. Popote ukienda, failure follows you. Ningependa kushukuru kwa sababu ya Esther. Aliona kuna barua imeandikiwa kinyume na Wayahudi na iliandikwa na Haman, akasema liwe liwalo, tunaenda kuangamiza Wayahudi, tunaenda kuwatawala, wanajifanya wanajua Mungu wa kweli. Na Esther akajifunga, akaenda mbele za mfalme, akaambia Mungu, nikipata kibali machoni pake na zaidi ya yote nikimpendeza mbele zake, wacha kile nitamuomba atimize na akubaliane. Esther anapoingia mbele ya mfalme Ahasuero, anamwambia mfalme, nimekuja. Akampa heshima zake. Mfalme akanyosha fimbo. Kawaida katika enzi ile, unapoenda to State House na mfalme anyooshe fimbo yake ya uongozi, inaashiria you have been accepted. Wakati fimbo ilinyoshwa, Esther akajua I have favor. Ni wakati wa kuambia mfalme, maana nikimwambia shida zangu zimeisha. Akamwambia kuna barua iliandikwa na huyu Haman ya kwamba tuangamizwe. Ninajua nyumba yake amenyang'anywa, lakini amepewa Mordekai. Lakini sasa ninaomba kitu kimebaki, ile barua aliandika karibu inatimia, naomba ibadilishwe. Na katika chapter 9 verse 1 ile barua ikabadilishwa. Waliopangwa kuangamizwa, waliopangwa kuharibiwa, maandiko yanasema ikakuwa God is changing your story. Yenye ambayo imeandikwa is not favoring you. Chenye ambayo watu wanaongea haikufavor. Na ndio inafanya watu wanakutreat the way they treat you. But I've come to testify na kukuambia mpendwa, we serve a mighty God. We serve a mighty God. Mwishowe Haman aliyekuwa amejijaza akisema, ni masaa machache imebakia, mambo yao inaisha. Mambo ikabadilika. Naona mambo ikibadilika in your favor. Hata kama ukiangalia in the physical ni kana kwamba haiwezekani, katika ulimwengu wa kiroho kuna kitu kinapikika, kuna baraka inapikwa, kuna muujiza unaandaliwa. Anza kupokea by faith, pokea kwa imani. Patia mwenzako high five, mwambie congratulations, where it was meant. Wewe uanguke, wewe uaibike, unaenda kupokea congratulations, unaenda kupokea hongera. Mambo inabadilika, hiyo ripoti mbaya inageuzwa. It is running into your favor. Shakatakabayata. Simama katika miguu yako na umwambie Bwana, kila barua ambayo nimeandikiwa imewekwa mpaka tarehe na siku na saa ya hiyo kitu kufanyika. Nami nimekuja leo katika ya madhabahu, nimekimbilia nyumba yako. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, geuza hiyo ripoti. Mimi sitafilisika, mimi sitakufa, mimi sio mgonjwa, mimi sitaangushwa. Aya katakabaya lakabayata. I will not be fired. Instead, I'm going to be appointed in the name of Jesus. Every negative report ya madaktari ulioandikiwa ya kwamba uko na asthma, ya kwamba uko na pressure, ya kwamba uko na cancer, cancel that report, cancel that report, cancel that report. Stand in the word. Colossians 2:14. Na mwambie Bwana, uligeuza kila maandishi yaliyopangwa kinyume chetu, ukayaongelea msalabani, ya kwamba isionekane tena. Failure itaonekana tena, magonjwa itaonekana tena. Nimelia muda mrefu, nimehangaika muda mrefu, nimeteseka muda mrefu. Leo nitetee, leo nipiganie. Nimehangaika, nimeona failure, nimekuwa heartbroken, lakini kuanzia leo enough is enough, enough is enough. Inafika mwisho, sitaendelea kulia tena, sitaendelea kuaibika tena. Hayakatakabayala shantarabayana. Cancel that report, cancel that letter. Kila barua, every fiction notice, kata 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 kata, every evil writing against your life, against your marriage, against your children, against your business, against your life, cancel in the name of Jesus. Kanusha, kanusha, haribu, haribu. You are not meant to be a failure. Wewe sio masikini. You are a blessed man, a blessed woman of God. Ambia Bwana, chukua nafasi yangu, naingia mahali pangu sasa, mahali nilipangiwa failure, mahali adui zangu wameandaa sherehe ya kusherehekea mwanguko wangu. Baba, overturn it, overturn it, overturn it, overturn it. Mahali wamenikusudia kunikanyaga, sitakanyagwa. Badala yake mimi ndiye nitakaye wakanyaga, ambaye niliyedharauliwa, ambaye niliyepuuzwa, ambaye niliyekataliwa, ninaenda kupokelewa, naenda kuenjoy the favor of God, naenda kuona the grace of God over my life. Somebody pray. I told you I want to preach very short. Zakatarabaya. Uko mbele ya mfalme ambaye ni Mungu wetu na ni baba wetu. Kama mfalme wa dunia hii aliweza kusikia kilio cha Esther na akabadilisha hiyo barua, kunaye mfalme wa wafalme ako nyumbani leo, ako kwa kanisa leo, ako tayari. Mwambie yaliyo ndani ya moyo wako, mimina moyo wako kwake. Mwambie Baba, nimelia ya kutosha. Baba, nimeaibika ya kutosha. Baba, nimeteseka ya kutosha, nimekataliwa ya kutosha, nimeng'ang'ana ya kutosha kwa sababu ya barua niliyoandikiwa. Lakini siku ya leo ikiwa napata Nataka utende jambo jipya katika maisha yangu. I need a new thing in me. Katika jina la Yesu, hali yote nimeng'ang'ana ikafike mwisho. Fungua kinywa chako na mbele za Bwana, nena yaliyo ndani ya moyo wako, mwambie Bwana, niko na kiu, nizidishe, nijaze katika jina la Yesu. Chochote chaweza kuzuia ujio wako juu ya maisha yangu, ninaomba msamaha, naomba mtakaso. Takasa kinywa changu,